Tafadhali kanisa, kwa hii wakati ya kidogo yenye tuko nayo hapa ya kusikia maneno ya Mungu, tujikaze kila mtu atoke na sehemu yake. Bwana asifiwe. Siyayua na sizani kama tulishaanza ona hiki kipindi ke tunaanza sawa sawa. Sizani kama macho tushaanza iona sawa sawa. Niwaambie kitu kimoja. Hiki kipindi inawezekana tunayua gisi kitaanza, lakini hatuyue gisi kitaisha. Bwana asifiwe. Mimi nasema hivi, kwenye ashaanza kuwa connected deja. Hiki kipindi tunayua gisi kitaanza, lakini hatuyue gisi kitafanya nini, kitaisha. Haleluya. Tusome maneno ya Mungu. Tuko ndani ya kitabu cha Habakuki sura yake ya 3 mstari wa 2. Habakuki sura yake ya 3 mstari wa 2. Habakuki sura 3 mstari wa 2, mimi nasoma mjina kubwa la Yesu Kristo. E Mungu, nimesikia juu ya sifa zako, juu ya matendo yako, nami naogopa. Uyafanye tena mambo hayo. Kiswahili kingine kinasema hivi, fufua tena kazi yako siku hizi zetu. Bwana asifiwe. Nisaidie turudirie. Media yapata. Kiswahili kia nani ndio kinasema hivi, fufua tena kazi. Kisha anasema hivi, uyafanye yajulikane wakati gani? Mwa hii wakati. Mwa hii wakati njoo ufanye ile mambo ijulikane. Hapa inasema fufua kazi yako. Kisha anasema hivi, katikati ya miaka tangaza habari. Zile miaka zibiko wanasema, biko wanatasema juu ya hii muda. Anasema seme mwa hii wakati yenye tuko ndani, ufanye vile vyako vyenye unayua fanya vifanyike tena. Kisha mimi napenda gisi anamaliza, anasema hivi, na Mungu na sau na sirika. Ukumbuke kama kusirika haiko comportement yako. Kusirika haiko tabia yako, uturehemu. Yesu, tuko hapa kanisa Hermoni, tunafanya maombi kama vile Habakuki. Vile venye tulisikia juu yako vikatogopesha. Mwa hii sezo Mungu tuko na besoin uvifanye tena. Hauyabadilika, wewe ni ule jana leo hata milele. Bwana unaweza vifanya hii sezo. Mbona wewe njo tuko tunaita na ukafatana na butetitese wetu, buempoli wetu, utatuia bure. Uturumie Baba. Rehema njo comportement yako Papa. Ingelibakia hata hitaji tunaanza omba. Tusome shairi ya pili, Zaburi ya 85 mstari wa 6. Kwa wengine mtashikute kwa mstari wa 7, kwa wengine itakuwa nyuma kidogo kutano, lakini kuyangu hapa ni mstari wa 6. Zaburi wa 85 mstari wa 6. Daudi naye njoo anakuya. Huyu mwandishi wa hii Zaburi sikia gisi na anakuya na anakia na swali, anauliza hivi, Mungu, je, hautatujalia tena maisha mapya? Hiki Kiswahili kiaba kiko nguvu. Je, hutaki kurudi na kutuhusisha kuisha? Turudie mkiswahili ketu kia Mbirere. Mungu, eske tu vraiment kweli hautaki tena utupatie maisha? Kisha anaongeza nini? Aseme ili watu wako wafanye nini? Wafurahi. Hermoni tuko na besoin ya furaha mwa hiki kipindi. Na kwenye tutataka baturudishie maisha ya kuleta furaha, Ni kwa nani? Ni kwa Mungu yeye peke. Asa aturudishie uhai. Sio mimi natangaza, lakini mimi natasambaza hii kitu. Mimi nainua mkono wangu wa kuume. Katika hii juma tulipata unabii toka kinywa ya mchungaji yeye peke. Alitangaza na kusema, Bwana amesema sasa ni saison ya Hermoni. Natangaza ile habari kumwenye anaipokea kwa jina la Yesu. Anza tangaza, sema Bwana saison yangu njoo hii. Kama uko mtoto Hermoni, sema Bwana saison yetu njoo hii. Sema maneno, anza sema, sema Bwana saison ya kulia inaisha. Ingia mfami yako, sema Bwana saison ya kutangatanga inaisha. Sema na kinywa chako, ambia Bwana saison ya huduma yenye hailete matunda inaisha. Sema na Bwana saison ya utasa inaisha. Sema na Bwana saison ya kufanya kazi ya Mungu bila neema ya Mungu, bila kukubaliwa inaisha. Natangaza na kusambaza tena saison ya madharau inaisha. Saison ya kuchekelewa inaisha. Kama unaamini kadiri jinsi unavyotangaza, natia muhuri na kusema Bwana kutendee sawa sawa na imani yako. Amen. Tutaikala. Hizi shairi mbili zitatupatia hitaji zenye tutaombea. Tuko na haja Bwana atende tena makubwa yake mwa hiki kipindi Hermoni, na tuko na haja tena Mungu atupatie maisha mapya na aturejeshe furaha tuliyopotea. Beba kukuwa na shemo hii wiki, pole. Munayoa kuko watu wa mwabe bashawazia kutenda kwa Mungu kunatokana na mapenzi yao. Ngwani waambie hivi, tosha ile confusion yenye uko nayo. Mungu haezi tenda juu tu wewe njo unataka tendee wengine, hapana. Anatenda sana anataka na gisi anapenda na kubeba na shuka mbele zake anatendaka na wakati wake. Bwana asifiwe. Somo yenye tutakuwa nasoma njoo hii. Na leo mimi natapana tu generalite ya yote, hatutaingia ndani sana. Lakini kadiri tutaendelesha vipindi vya maombi, walimu na wenzetu tutasaidiana kuendelea na ile kitu, kwa sababu nayo pia ni hitaji. Miongoni mwa mahitaji tuko naomba juu ya UAMSHO wa hii kanisa, kwa sababu hii kanisa kutafuta jengewa iko alama ama sinye ya kuonesha kwamba Mungu anataka afanye jambo na kanisa la Hermoni. Bwana asifiwe. Na kwa nini tuzungumzie ama tuombe Mungu UAMSHO? Kwa sababu kanisa letu la CEPAC tuko kanisa yenye imezaliwa katika kipindi cha UAMSHO. Mimi nataka rudia karne ine nyuma kidogo. Unisikie. Kwa balikuwa humu, mimi nawaza vendredi, wakati baba alikuwa anapana matangazo, alipima eleza namna gani vipindi vya UAMSHO vilianza na vilikuwa vinafatana. Kipindi ya kwanza yenye alieleza ya UAMSHO inakuwa ile UAMSHO wa marekebisho ama le réveil de la réforme. Yenye mwenye alianza ni mtu mwenye wanaita Martin Luther, alianza ku karne ya 16 ama 16e siècle. Na ilitokana na nini? Ilitokana na mambo yenye ilikuwa iko inaendelea mukanisa. Sitaki sema jina sai, memuele kanisa, mnaanza mnaelewa. Ile kanisa balikuwa biko wanafanya vente ya ma-intelligence ama kuuzisha hatia. Mukiwango yenye mtu ukafanya zambi unalipa, banakwambia umesamehewa.
Na wengine wanakuambia ufanye reservation ya zambi yenye unaweza fanya. Deja ukomprendre kwamba ile kipindi kingeendelea mie na weye venye tuko mwa hii kipindi, kumbe hatungepataka franga za kulipia makosa tunafaa leo. Kitu kingine cha pili, habari za rushwa zilikuwa zinasikilika katika ile uongozi wa ile kipindi. Na ya tatu yenye ilifanya kwamba ile kipindi cha uamsho kinaanza ni kwamba haiko watu wote njo walikuwa wanapata access kwa hii Biblia, ilikuwa ni watu wachache. Leo kila mtu iko nayo, na wengine hivi kama malikunguta leo asubuhi. Ngoja niulize hivi, nani malikunguta Biblia yake leo asubuhi? Malikunguta Biblia yake leo asubuhi ni nani? Tuko mbele za Mungu, sutie tu kama naona leo njo ulikunguta. Sasa mwa ile kipindi cha Martin Luther haiko watu yote njo walikuwa na access ku maneno ya Mungu. Na sababu ya ile ikatokea kitu kenye Martin akaanza, na njo ile reforme yenye sasa ilianza kwa kwenda akapublie ile kitu ke wanaita 95 thèses, akaziweka kwa kustaki ile comportement yenye ilikuwa iko inapitikana na kwa kutaka mambo ifanye nini, ibadilike. Na pale njo kwenye movement ya Baprotestant inaanzia. Ndio tunaitaka baporo wa leo. Baporo wanaanza pale. Pale tuko mu 1517, mwa ile 16e siècle. Ile réveil ikapita vile. Kipindi yenye nafuata ingine ya réveil baba alikuwa anatuonesha. Alikuwa anatuonesha kama mwa ile kipindi kabla kipitikane, saa Martin Luther anakuya anaanza fanya mafundisho, na ile mafundisho yenye alikuwa anafanya ilitokana na shairi yenye alikuwa amepata ndani ya kitabu cha Warumi, sura yake ni ile ya kwanza mstari wa 17, ya kuonesha kwamba shie wote tunaokolea kupitia njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Anapinga, anaambia watu hamutaendelea kutuiba. Hakuna mtu mwenye anaokolewaka kwa pesa wala kwa kazi yenye iko nafanya, lakini shie wote tunaokolewa kupitia njia nini? Ya imani, kwa sababu maandiko inasema mwenye haki ataishi kwa nini? Na ile njoo ikafanya anaanza fundisha mafundisho ya kuonyesha kwamba autorité suprême, niseme kwa Kiswahili. Okay. Kama kuko nguvu wala kuko uwezo yenye inapita uwezo yote, alikuwa anataonesha jinsi uwezo moya ya nguvu inapita yote ni nini? Ni Biblia. Kitu kingine cha pili kenye alikuwa anataonesha kwamba wokovu yote inapatikana kwa imani peke yake. Na kitu cha tatu alikuwa anataonesha ni kwamba wokovu kupatikana kwa imani peke yake. Alisema, alitaonesha kwamba ya tatu ni kwamba wokovu inapatikana ni kwa neema kupitia neema ya Yesu yeye peke. Alitaonesha kwamba wokovu ni kado. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wote mwenye ashaokoka iko na kado ya Mungu. Na ya tatu alitaonesha mpatanishi mmoja ine, mpatanishi mmoja tunaye ni Yesu Kristo peke yake. Yesu ndio mwenye iko na ile kazi ya kutupatanisha sie na Baba. Mpatanishi mmoja ni Yesu peke yake. Na ya mwisho, kila kitu kyote kitutafanya lazima tukifanye ili utukufu rudilie nani? Mungu. Wakasema utipe foto mutenge. Haleluya. Wakamutenga. Mais malgré kumutenga, ashukuriwe Mungu kwa sababu kutokea pale inasemeka ya kwamba Biblia wakaitafsiri mara ya kwanza Mualemani. Na njoo wakaanza faciliter watu kuanza kugusa sasa nini? Biblia. Réveil alisema baba ya pili ilikuwa ni réveil ya Injili ama uamsho wa Injili. Yenye ya kwanza alitupatia akasema ilifanyika kwanza na John Wesley. Ule John Wesley mimi nawaza njo mwanzilishi wa hii Methodiste.
Yeye anakuya anajikuta mbele ya probleme. Kanisa inakuwa na yala watu, lakini wokovu hakuna. Kanisa UAMSHO haiko kuyala kanisa. Haleluya. Haiko sie njo wa kwanza. Kuna wengine wanayala kanisa lakini saa ya meza haiko humu. Sishe tunayala hivi na saa meza tutabakia hivi, si ni vile? Amen. Ni kwamba wengine balikuwa banayala kanisa lakini wokovu ikakuwa ya kidogo, na ile ikafanya kwamba katika kipindi chake akaanza kufanya mikutano ya hadharani na akaanza kufundisha watu. Na katika kufundisha watu akaanza kufanya vikundi vidogo vidogo vya wanafunzi wenye wataenda fanya wengine wanafunzi. Akasisitizia sana zaidi juu ya utakaso. Akaanza fundisha juu ya utakaso na kufanya injili kwa wamaskini. Na kuwa yeye peke yake, kwa sababu mwa hii karne hii hapa tuko mkarne ya 18, alikuwa na mwingine walikuwa wanamuita George Whitefield, naye akakuya naye akasisitiza juu ya toba, akasisitiza juu ya kuzaliwa mara ya pili. Ikaonekana mafundisho ya kuzaliwa mara ya pili mwa hiki kipindi ndio inaanza fanya nini? Inaanza vuma. Mageni kutaona kwamba hakuna mtu mwenye atajipiga kifua kwamba ameokoka na bado hajazaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Na wakaendelea kufundisha kuonesha namna gani fasi kwenye tunapasa tia imani yetu ni Yesu Kristo peke yake. Wakaendelea, kukakuwa kipindi kingine ya tatu yenyewe baba alikuwa anasema ilikuwa ni mukarne sasa ya 19, 19e siècle. Mule mu 19e siècle mukakuwa mo batumishi ya Mungu nao bakainuka na kipindi kingine cha UAMSHO. Tunapata mo Charles Finney. Charles Finney anakuya anaacha kazi yenye alikuwa anafaka ya avoka mbele, anaiacha anakuya mkazi ya Mungu. Na yeye alikuwa anaamini hivi kwamba inawezekana kila mshirika yeye peke atangaze habari njema. Inawezekana. Na yeye akaanza fundisha naye ile ile message, akafundisha juu ya toba, akafundisha juu ya utakaso, akafundisha juu ya maombi. Na hapa watu biko wanaokoka polepole, batu biko wanaokoka, biko wanaokoka. Mwa hii siècle yake kukakuwa mwingine Dwight Moody, naye akakuya naye akaanza fundisha watu, akaanza fanya sa mikutano za kabambi kabambi, makampanye d'evangelisation za kabambi. Na yeye akakuwa miongoni mwa watu wakaanza initier mafunzo ya matafakari ya Biblia. Watu wakaanza safanya matafakari ya Biblia. Iko miongoni mwa watu wenye wamefundisha watu kufanya hii mafundisho yenye tunaita maenseignement yenye iko christocentrique, yake yenye inatia Yesu kumsingi. Kisha kukafika tukaenda ku karne nyingine yenye baba alisema ikakuwa karne ya 20. Ndio tunafika sasa mkipindi kya William Joseph Seymour. Pale tunafika mu 1906, mu 20e siècle. Alikuwa amealikwa Marekani fasi moja hivi kwenda kutoa neno. Lakini ya kushangaza sasa unatoa neno, inasemeka kwamba alikuwa anafundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Kisha bahati mubaya yenye alikuwa anafundisha hayabishi. Haleluya. Wakasema huyu tipi anatudanganya, foto tufe nini? Tumufukuze. Kwenye walimfukuza walikuwa washasikia, wakasema hapana, tubakie fasi moya, tuanze fanya mafundisho. Bakaanza fanya mafundisho mumanyumba, mumanyumba, mumanyumba. Na gisi balikia wakajikuta fasi mwako wanaita Azusa, Waingereza wanaita Azusa Street. Azusa Street haiko kanisa, ni sasa wanasema Ri Julien Paluku kaongea. Asema walikuwa wanakutana pale, banaanza omba, banaomba, banaomba, banaomba. Na katika kuomba baliendelea kuomba na biko banasisitizia juu ya mafundisho ya kujazwa na Roho Mtakatifu, kubatizwa na Roho Mtakatifu, kusema kwa lugha. Kuna kitabu wani nilisoma aseme Ile fasi kwa balikuwa ya kwanza ilikuwa kama ya 12, kasaloke balipataka kalikuwa kama ka 12 sur 18 hivi. Mais ya kushangaza nombre ase katoka ku 300 ikaruka ku 1500. Na kia kushangaza mwele kipindi batu wakaanza sikia zile habari. Kenye kilitofautisha ile kipindi ya William ni kwamba yeye mwele kipindi wakati watu wote wanakia omba bali kujikuta wanakusanyika bila ubaguzi. Ijapokuwa mwele kipindi kulikuwa habari ya mweusi na mzungu. Kanisa tunaelewana? Tunatafikia hapa kwetu shie. Sasa mwazile habari zikasambala. Maana ilikuwa ni sakisi watu wanakuwa wanaenda Azusa Los Angeles, wanaenda Azusa kushota, kila mtu anarudisha wapi? Kwao. Mwa ile ile karne tunapata sasa huyu wa mwisho kwenye baba alishia, Lewi Pethrus. Yeye akaanzisha mouvement Reveil, kaanzia Europe, akaianzia kwao Stockholm, akaanzia Muswede. Ikakuwa mouvement ya kabambi. Yeye Lewis yeye akaenda zaidi, yeye akafanya kwamba na bamisionari baanze bafe nini? Baanze baende. Bakatuma wamisionari banaanza enda sasa fasi yote, fasi yote, fasi yote. Njo tunajikuta sasa bakatutumia na shie. Bakushuka wapi? Lemera. Bakashuka Lemera, tunakuwa mu 1920 mbele baitangaze. Ikaenea 1921. Njo bakaanza sasa. Ya kwanza tunapata ile Mouvement Libre Suédoise MLS. Mwa ile ile tu kipindi cha UAMSHO, UAMSHO iko na basukuma, iko na basukuma. Banasema ngoja tutoke sasa Lemera, tuone kisi tutatake na Nord Kivu. Wakapiga kakwe mwa hivi machumbi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kio kinanishangaza, ile ile roho yenye iko na banime bakasema hii UAMSHO ifo iendelee. Maana ni kusema hivi, pardon, si batukane batu ya Goma. Ba villageois njo walianza ishi reve mbele yetu. Pardon tu. Pardon. Bonjour, chez ba citadin tunapenda kila kitu yote kikwe kietu. Na ile kutokea ile 1921 njo na sie tukapata yetu ya kwanza yenye ilikuwa inaita ile MLS yenye bazazi wa mingi banayua humu. Mimi nawaza ilikuwa iko ingali mwepoke coloniale na Kongo haiyapata ta independence. Kongo ilikuwa bado haiyapata independence. Sasa wamepata independence, baka changer jina. Jina ilikuwa ni mimi nawaza ni Association des Églises de Pentecôte. AEP. AEP. Après ile wakati Mobutu na anaingia ku pouvoir tena wanashanje ile ile walikuwa wanashanje njo jina. Na hapa mwai mouvement ya hapa mbele bashanje jina kusha kwa wale wa pastere wa moya benye tunazoea sikia humu, baba atatuelezea juu wale wa pastere ba Ruhigita. Haleluya. Bakashanje jina kwa sababu ya manani fulani fulani za kiserikali zenye Mobutu alikuwa ameweka, wakaigeuza, njo wakaigeuza ikakuwa Sepeza. Na mwele Sepeza na njo kwenda bakaadere SC, bakajikuta wamekuwa communauté ya munane, ikakuwa 8e Sepeza. Haleluya. Mu 1997 sasa sarenye ya Mobutu inaisha na jina ya nchi inabadilika na ya kanisa ndio kwa obligé fe nini? Ibadilike.
Ilikuwa ni Communauté des Églises de Pentecôte au Zaire, njo CEPEZA. Asa sa nchi na change na kwa Congo inakuwa Communauté des Églises de Pentecôte en Afrique Centrale, njo Congo sasa. Mimi sasa balitia vile juu hata nchi tabadilika tena jina basi badi. Njo a partir ya 1997 tunapata hii jina yetu ya nini? Ya CEPAC. Kwa nini nimerudia kule nyuma ikule hivi muda? Ni kwa sababu nimetaka nikumbushe tu kanisa kwamba tuelewe kwenye tumezaliwa. Vile vimetufanya tukue kanisa ya CEPAC haiko njo vile tunaweza kia tupa leo. Tumezaliwa muamsho. Tumezaliwa katika ile kuitika kuacha Roho Mtakatifu afanye kazi. Haiko leo njo tunatanza vipinga. Tumejitofautisha na hawa wengine, hawa Wabatiste, kwa sababu sie kwetu tunaamini kwamba karama za Roho Mtakatifu zinafanyaka kazi. Kwa wengine hao wanajambia hivi, aseme mujikaze visionekane vikwe vya. Ndio maana sasa unaenda fasi mwavi mkanisa zimwavi zenye usiseme. Sasa biko wanaomba. Hata mtu akitaja peke anajizimisha. Haleluya. Sasa ile yenye shia imetuza imefanya kwamba tunazaliwa, probleme inakuwa ya nguvu leo mwa hii generation ni kwamba tuko tunataka jisabulisha kwamba shie hatukuzaliwa mu mouvement ya réveil. Tunavitia vyote tunavitupa pembeni, na inafanya kwamba ishara zile zenye kanisa ya kwanza ilikuwa iko naona shie hatuzione hako. Kwa sababu gani? Kwa sababu shie tunakia jikuta kwamba tushaanza enda kukote. Ndio maana tumesoma zile verse mbili. Ya kwanza mwele kitabu ya Habakuki sura ya 3 mstari wa 2. Ukasoma ile utaelewa kwamba ni nabii Habakuki iko naomba Mungu. Na mwele kipindi yenye nabii Habakuki alikuwa iko naomba Mungu, alikuwa iko naomba Mungu mu periode yenye ilikuwa iko periode tuite ya crise. Na sasa iko naomba Mungu, iko naomba Mungu, anamwambia ufanye tena ile mambo yako makubwa yenye tulisikia kwa taifa yako leo. Anaendelea anaambia Mungu, mimi najua kwamba mafere zimwa hivi za kusirika sirika haziko zako. Mkutaka kumuonesha kwamba Mungu wewe uko mwenye haki. Uko mwenye haki. Na kila mara watu wanaposii rehema zako uko tayari kuzisikia. Haleluya. Mtu mwalikutabiria akaseme zambi zako Mungu hawezi zisamehe hivi. Leo niko natangaza iko faux prophète. Kama kuko fasi mwa kwenye Mungu anajikutanaka iko mudhaifu, ni sawa watoto wake wanamsogelea wanamlomba rehema. Njo Mungu anajionaka kama hata bakia anatia groto, anasemaka kamata tu. Haleluya. Unaoko fasi kwenye unaenda lomba kitu mpaka unazunguruka maturu na maturu na maturu na maturu. Mekwa Mungu mwenye anakuya na moyo yenye iko wazi, anasuka kulomba rehema. Mungu anajambiaka hivi, kutokusamehe haiko comportement yangu. Comportement yangu ya bien ni kusamehe watoto saa yote wananirudiria. Na ndio maana bale ba mbele balikuwa wanajua kwamba kenye kitafanya uamsho ingie katikati yetu, tuyue kimbilia kurudilia Mungu. Nimetambia mtu mmoja hivi, sikuruhusu ufanye dhambi, lakini siku zote zenye utaanguka kumbuka kitu kimoja hivi, shuka, ambia Baba unirehemu. Na ndio maana hii shairi watu wa mingi banazoea itumia kwa ajili ya kutafuta kuzungumzia habari za uamsho wa kiroho, kwa sababu hii shairi inaeleza ile nia ya kutaka tuangalie tena Mungu anatenda na uwezo yake kama. Na si hii shairi itatupatia tuiombea kwa juu ya nini? Sai tuko na desire ya kutaka kuangalia tena Mungu anatenda na uwezo wake wote. Ni kusema hivi, uamsho wa kweli Haukuye kwa kubahatisha, lakini uamsho wa kweli inaanza wakati watu banayua jinyenyekeza katika maombi kwa kutaka tena Mungu atende kazi yake. Hermoni, hii mwezi hatutashindwa. Juu vyote venye tutafanya haiko sie njo tutabifanya, lakini tuko tunalomba Mungu mwenye anayua bifanya njo abifanye. Na hapa njo tuko tunajambia hivi uhakika wa hii maneno kwamba ni saison ya Hermoni tuko nayo, kwa sababu ni Mungu yeye peke. Sema saison. Sema bien, sema saison. Niko najisikia tu nitembee vile. Samu wako sasa mtu anaweza nisalimia, ukoona unanisalimia barabara mimi nasahau kujibia. Unasema bibi kwa mimi nakujibia, sema saison, usikwaziki. Juu kiburi kenye niko nakio ni kiburi cha kuangalia Bwana yeye peke anataka bakia na mie mwa hiki kipindi. Na Biblia ndio inasema hivi, akiwa Bwana kwa upande. Ndio msituulize tena, mshajua secret. Mkakuwa mnatushindwa, mkwe mnajua hivi Bwana akiwa kwa nani mwingine mtafanya nini? Ndio maana tuko tunainvite balozi yote mkaribie mwa hii programu ya 30 jours. Mujue kwamba Bwana akiwa kwa upande wetu tunafika msezo yenye hata muloge hii kanisa hamutaweza tena, kwa sababu Bwana akiwa kwa upande wetu hakuna. Bale wenye munajua hatutajenga probleme, tumeelewa kisi hatutaweza jenga, na mimi navue mbele za Mungu siwezi weza jenga Hermoni, lakini maandiko inasema hivi, Bwana asipojenga wenye wanajenga wanafanya nini? Tumeamua kuikala mbele za Bwana tumwambie kuyajenga sasa, kuyajenga. Ndio maana tuko na uhakika kwamba Hermoni, muitike mukatale, kujenga tunajenga. Bo, kwetu tutatumika na Mungu atanke ba associé. Mungu anataka tu associé. Ndio maana Daudi anasema hivi, aseme pamoja na Mungu tutafanya nini? Tutafanya makubwa. Maana yake ni kusema hivi, makubwa sie peke hatutaifanya. Mais ni pamoja na nani? Na Mungu. Haleluya. Haleluya. Na Bwana anaweza. Shairi ya pili yenye tulikuwa tuko tunasoma ndani ya kitabu cha Zaburi ile yake ya 85 mstari wa 6, Daudi ndiye yuko anaambia Bwana, so, pardon tu, uturudishie maisha ba. Uturudishie. Tuko na besoin ya Mungu kila leo akwenda tufanyizia ya mupya, juu dunia ya leo iko nende iko na changer. Kuuliza mgeni wetu mwalikiaka mu Lubero ya zamani, Lubero ya zamani na hii si ilikuwa VIP. Na tulikuwa tunajivuna sana. Me hii ya leo na zile ze si unaona we peke. Kosa unaanza hapana adresse mpaka motari anaanza kuuliza. Est-ce que Hermoni tu inakuwaka pale pale? Donc kupana adresse ya kanisa faut tuanze expliquer ba motare we. Tufike kiwango yenye unamwambia hivi, unaona sasa unafika Mrompo Sinyerse. Kanisa mrefu yenye unaona kule ngambo Petite Barriere pale njoo kunipeleke. Kama hataki ninamuona, atanyangula macho hivi anaangalia kama haone kanisa mrefu maana njo hayuko Hermoni ni mgeni. Tuache vya kuambia unafika unapanda entre ya kwanza ya Rompwe, ya pili madepo ya bunga ya nini, kuko garage. Kanisa tunatolea reference ku garage, pale garage ndio itwalie reference kusi. Na garage yenyewe ishakufa iko tena. Inabakia jina. Oh, yeah, Buyore. Buyore iko wapi leo? Tufike kiwango sasa utaomba, uombe Mungu maombi yenye inasimama. Inasimama kulingana na ukubwa wake. Mungu iko na uwezo.
Na Daudi yeye iko naomba Mungu alete maisha. Anajua kwamba Mungu anaweza kurejesha taifa, Mungu anaweza kurejesha kanisa. Na alikuwa ameelewa kwamba lengo la UAMSHO hapa haiko tu juu tu ya taifa yo peke furaha, lakini ile furaha yenye taifa itapata ikuwe ni furaha yenye itadumu milele. Na Mungu kama atatupatia furaha, asitupatie furaha ya masaison. Bwana Yesu asifiwe. Swali njoo ushishibie muroho. Uko na miaka ngapi unateseka? Lakini sikwambie leo uombe Mungu akupatie furaha ya miaka yenye umeteseka. Uambie hivi Mungu, wewe wa multiplication ya 100 kwa 100, hii mateso yangu uimultiplie fois 1000, njoo ile 1000 njoo kama ni saa, njoo ikwe nombre ya kipindi kia furaha indapitia. Kama umeteseka 5, waambie Mungu furaha mimi nataanza après 5 ikwe ya 500. Maki hata nikakufaka nikufake na mimi nafurahi. Maiti yangu ikwele maiti ya kucheka. Mpaka watu wasantire kama huyu alitoka mdunia na napenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa watu wenye wamejaliwa na neema ya Mungu, mimi nawaza na saa sawa natafuta kufa. Mungu anaanza batarisha anawaambia hivi unataa enda. Sasa na mimi niko naambia Mungu, hii furaha ndatoka nayo hapa na siku ndatafuta kufa. Uanzo ni informe, sino vile mimi naweza rudi. Comme ça nianze tayarisha watu. Njoo nasikiaka baba iko nekala mkiwanja, anaikala hivi anaambia hivi, mwenye tali yako kilio kyangu ndakwazikaka. Musili yake watoto muye kama baba ameenda na nataka. Njoo nakutana kilio kimwa tunawaziani kwa responsable. Watoto habana hata huzuni bana, baba amekufa mbinguni anaenda kwa amani na nini. Biblia wengine unatuachia nini na nani? Ala. Tujikaze tufike mkiwango yenye tunatamani Bwana kuwe pamoja na sisi. Na njoo kenye kilifanya UAMSHO itambale kisi tuko tunaisikia ni kwamba bale batu ba mbele balifika mkiwango kenye wanapenda sana UAMSHO, na ile UAMSHO ilibatuma sana kupenda Mungu. Haleluya. Haleluya. Na ile ndio ilifanya kwamba baba alitia kitu kingine. Anaambia hivi, mnaona na ima nyimbo za wokovu zetu tunasikia kama nyimbo za wokovu. Hizi nyimbo za wokovu. Unazimwa tunaanzazi tia kukilio. Tunazimba tunasikia tuko tunaimbia ule mwenye alikufa. Na wengine tushawazia nyimbo za wokovu ni za kutulilisha. Tulikuwa fasi moja tuko tunaongea kisha mtu mmoja akasema hivi aseme kuna kwa nyimbo za wokovu za wakati ukilio, upende usipende utalii. Na wengine balikuwa wanatunga hizi nyimbo na wanaangalia kiu yenyewe biko nayo ya kutaka Bwana abakie pamoja nabo. Haleluya. Nasikia mwana anaimba, na mwamba hata Mwokozi na sitaki nife nini? Nimwache. Kwa sababu réveil ikishafika batu bo peke tutaanza kwa tunasikia hamu ya kubakia na Mungu. Shie peke unaanza kuwa tena unapita tu peke kubiro, ufike tu kubiro haukie fa vingine vyote, unakia tuuliza hivi, papa mbona maombi mnaikawisha kuichelewesha? Kwa sababu ya watu wanajisikia sa Mungu iko pamoja na wewe, mwenye ashajazwa ya kweli, samani ya kweli. Kwa sababu Mungu anakujazwaka, unajisikia tu mara Mungu akose dunia ingeisha leo niende. Njoo mwana imba anasema aseme nilie msafiri sioni kwangu hapa hapa. Anajambia hapa. Anajambia hapa sioni. Aseme kwake ni wapi? Mbinguni. Aseme uzuri wa mbingu inapita vyote vyenye viko wapi? Viko huko.
Kuna kipindi kimoya, mimi naweza kinapita kia 4 au kia 3. Anasema hivi, asena nikipewa vipawa vya samani, wakiimba nyimbo za kunifurahisha, rafiki yangu wote nikapendezwa nabo, lakini ningali mimi natamani ni makao ya wapi? Ya mbinguni. Kwa sababu hakuna kitu kenye kinapita wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tutamani sana Bwana abakie na sie, utaona uzuri wa mbinguni, utaona uzuri wa wokovu. Nimalizie hapa na niseme hizi jambo mbili tu, kisha tuombe. Unajua wakati tuko tunasema jua UAMSHO, kitu kenye kinafanyaka kwamba UAMSHO ianze ionekane ni kwamba UAMSHO inakuyaka na alama zake zinatofautishaka na vingine vitu. Alama ya kwanza yenye inafanya kwamba UAMSHO ionekane, UAMSHO sasa inafika mu watu, inaleta uhakikisho wa zambi, inaanza kuwa nahakikishia kila mtu zambi zenye iko nazo. Le probleme tushawazia UAMSHO ni ile kuruka ta. UAMSHO haiko sinye yenye inaonekana nje. UAMSHO ya bien inaanzia ndani. Tunaanza ndani. Njoo unashangalia mwaibu uzuri ya Mungu, mie niko nani? Unajiona huko mwenye zambi na soko mwenye zambi, unajiambia kweli hakika nimefanya nini, njoo inanipasa kufanya, ngoja nishuke chini ya msalaba niombe toba, niombe toba. Tunawazia maombi ya kutujazishwa ni ya kutingiza pendo. Yalelelelele. Ngoja nikwambie hivi, hata utingize pendo na zambi ziko mweye. Niliambia hivi watu wa maombi, shetani ni mjanja. Akayua huko naomba na huko na yake mweye. Anaweza kuacha hata ufanye 40 de prière. Tena cha kukushangaza, shetani anaongezea watu bidii ya maombi. Kumbe biko na zambi sasa. Akisha yua kisi huyu hawezi weza tubu, anaweza kufanya tena unakuwa na kiu ya kutaka tena uombe sana na zambi munini muwe, kwa sababu anayua resulta moya. Anayua tu Mungu atajibia hivi, mkono yangu haiko ya mfupi, masikio yangu siko kiziwi, memwa vile vyoko unasema mie na wewe vimetutenga, ni vile vya shetani venye unaweka. Njo tuko na watu wenye walishaomba matranta makaranta, probleme ni moya, tengeneza tubu ile zambi yenye unayua njo zambi, na maisha yako ifunguliwe. Amina waza tungeanzia kwa maombi ya toba baba. Tungeanzia kutoba, kila mtu asirudishe ajione saa moja. Rudia hata nongali na senka kwenye akili yako inakukuta, uangalie ni wapi kwenye nilipengama. Na attention mutoba, shetani anatuletea kama strategy. Strategy ya kwanza anapendaka kwanza usitubu selo kisu ulivifanya. Anakukwepesha. Mfano, generation ya bajene ndio tunakuwa na ile matabii. Usazini. So na haki sulizini. Si mimi na haki nilizini. Unafika tu mbele ya kwani, bo kuko himawazo mwa hivi yenye ilianza nipita amo, unaona tuko mkipindi kia meza. Bo niliona Bwana nisamee. Swali njoo hii, ni mawazo au ni matendo? Strategie ya pili, shetani anakuimaka confiance kukuhani wako mwenye unatenda tubia yako. Unaanza mshakia. Msikie mimi nazoea sema hivi na wananikaribiaka. Mimi nasemaka hivi, kama Mungu ameruhusu mwa hiki kipindi Mabutwa akuwe mchungaji wangu, ameruhusu na kunifanya niende nitubu mbele zake, vyote venye atatangaza kunihusu vinamuona yeye. Sina tena cha kufanya. Devoir yangu mie ni kumwelezea wazi. Ndio mimi nazoea bambia hivi, tukue bapeto saa ya kutubu zambi, tukue bapeto tutubu, nikuelezee gisi vyote vilipitikana. Wajibu wako ni kuniombea msamaha, yengine ni wewe na Mungu wako na mie na Mungu wangu. Anakuima confiance ya kuhani mwenye uko naye. Ndio nasikia watu wanaanza kuambia aseme sipende tubia yule, kisha anakupeleka kwa mtu mwenye hana competence ya kukuombea msamaha.
Ndio nashikuta batoto ba Mwermoni banenda tengenezea mu majangwa. Ngwani kwambie ule mweko mujangwa hajulikane na mbele za Mungu na mukiroho kama vile kuhani wako mbele za Mungu hawamjui. Na tuko tunawazia njo civilisation. Civilisation ni kuonesha kwamba mtu hatengenezee kwao, anaenda tafuta mchungaji mwenye iko intermediaire. Ngwani niwaambie hivi, zambi zinatuponyoka tu saa yote. Hata najiuliza saa yote utakwenda kwa watu saa yote. Strategia ya mwisho yenye shetani anakuwa iko napengamisha saa ya toba, anatafuta kuonesha hivi. Make pastor Onesforo akayua vyangu, hata nisalimia tena mbarabara. Kenye Mungu anatufichikaka njo hiki. Kenye mie sijui, siyo wenda njo vya pastor Onesforo, lakini naye kuko mwenye anayua vyake. Ndio maana sasa unataka tengeneza, ukasikia roho inaanza ingie na ukataza usitengeneze, usiambie ni roho ya shetani. Bwana asifiwe. Na tatu tutalamuka hapa uamsho, tutakuwa tuko tunatosha jasho na maisha inabakia inafungiwa, maisha inafungiwa, maisha inafanya nini? Inafungiwa. Na nyingine yenye tuepuke kanisa, kuna saa tunaweza ita watu hapa bakie watengeneze. Ya kweli unakia tengeneza ndio, ni kwa sababu neno imekugusa, si ni sawa? Na inaruhusiwa na tunayankurashe. Lakini kuna kwa mambo mengine unasikia malgre hapa havitoshe, roho anakuambia wende ona kuhani, kimbia sana wende muona. Njoo mingi wanaanza kuwa na jibarere kuingia mkafuyaje hapa hivi. Ulizini naona pita hapa. Kama ulipita hapa, tutakuombea njoo Mungu akupatie roho ya nguvu ya kukuya tena uende tena kwa kuhani ukwisa utengeneze bie. Kwa sababu gani matengenezo inaomba vile? Kwa sababu kadiri uko na staki ile zambi, unakuwa uko naua nguvu yayo mu maisha yako. Haleluya. Unaua nguvu ya nini? Ya zambi. Batu ya mingi zambi mnawazia sasa shetani ashabaka haya wakalanga Kenya nataka tu usitubu gisi na stahili. Ndio nakutana watu wanaishi mazambi za kujitosheleza, Wafaransa wanaita masturbation. Hawaachake juu hawaelezee wazi. Busharati ukabufungia mumwili, pombe ukaifungia mumwili, itakunyonya. Itakunyonya bien, inafanya nini? Inakumaliza. UAMSHO wa kweli unakuya na toba. Batu banatubu, banatubu kwa ukweli, banajiona ni wenye zambi, banajiona ni wenye zambi. Ndio maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 37, wakati Petro anamaliza fundisha, Biblia inasema sema watu wakasikia wanaguswa na mioyo. Akasambia tufanye nini? Petro akamwambia hivi, mutubu na mubatizwe. Kanisa Hermoni, hii 30 jours tuipitishe, lakini tuhakikishe tuko tunaipitisha katika utakaso. Na ya mwisho nimalizie pale, jambo la pili lenye linafanya kwamba UAMSHO ni wakati yenyewe watu bo peke banaanza rudisha maneno ya Mungu kuna nafasi yake. Niache pale. Tungali na juma mzima. Hii maneno ya Mungu sasa tunaanza rudisha kwenye inapasa kuwa, UAMSHO inapasa laamuka. Bwana Yesu asifiwe. Bangapi mubiko na Biblia? Bangapi? Me leo tunajambia réveil yenye isha kwa mdunia leo yenye hamuelewe. Réveil ya mdunia ni kila mtu akuwe na telefoni. Na mimi niko nazo, njoo hizi mbili hapa. Hausikie haya. Unauza telefoni ya $800, unashinda uza Biblia $5. Hausikie haya. Mtu uko unauza vest ya $300, unashinda uza Biblia, hausikie haya. Mie njo we ningelomba hata Mungu msamaha, unisamee kwa kutokuuza Biblia hizi siku zote, unisamee.
Na ile shetani anatupatia franga za mega, za kuuza telefone na za kuitengenezesha, hatuzikose mbio mbio. Nani mwa telefone yake sharibike kafasi mwana haitengenezesha? Nani? Tena na natufanya leo asaletea beba banashita basirimu, alibaletea kitu kishinayo iPhone, alibanzisha kama ni mwa iPhone ashafikisha leo biko mu 17, biko banaanza chunga na 18, na 18 ikui. Na 18 ikui. Kisha na telefone zenyewe za kutuchokesha. Unauza telefone na watu wote wanakuwa tembea na mapaa banki. Ondire biko atafuta rezo ya moto. Kila mtu na power bank, na power bank. Hayatosheka, anatufungulia maapplication za kutukula muda na ile ile matelefone. Anatutilia maTikTok, anatutilia vyote vitatutilia. Ndio nakutana watu wa mingi wakati hao ya mingi banepitisha mkukamata ma video, mkukamata mafoto, juu ba publier. Swali yangu njoo hii, ukisha publier unapata nini? Kisha maneno ya Mungu tunaitia huko. Lakini tena shie bale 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 badada ba ma iPhone, bale bakaka ba ma iPhone. Njoo wanazoea pita kumstari ya mbele mbele kumaombi. Anaenda siku ya maombi ndio anakumbuka kikwembe. Anavala kikwembe, anataka kitambala, anaenda. Na mie baba Mungu nikakuza na we nini? Na mie, na we nini? Na mie, na we nini? Na mie nini? Nini? Tufike mkiwango yenye tunasikia kiu ya maneno ya Mungu. Njoo kenye kitatuletea uamsho wa nduku. Hakuna ma strategies tunatafundisha hapa seme lekada, hakuna maneno ya Mungu toba. Roho atajitukuza yeye peke gisi anajitaka. Na watu watangalia maishara, miujiza, wagonjwa watapona. Banatudanganya sana. Kanisa tusimame. Tufike mkiwango kenye turudishe maneno ya Mungu kuna nafasi yake. Leo tunafika msezo yenye Hermoni. Tunaanza kufika mkiwango yenye na kusikia mahubiri. Na mahubiri tu ya mahubiri, maneno ya Mungu. Batu wanaisantire biko gêné. Juu hauyo vizuri ya maneno ya Mungu. Unekala mtelefone, unekala mkanisa uko connecté. Haone kama naona pesa lomba tu huruma, toba. Na mpaka binaanza affecter baongozi wa moya ba moya hivi na wenye abiko connecté. Nimefika fasi moya hivi, bana niambia hivi aseme, ase hapa ni fasi ya maombi. Mu maombi hatupendake mahubiri ya kuvuka 10 minutes, juu watu wanapenda basifu hata desert. Papa, banatasifu nini? Mnatasifu nini? Na inafika kiwango ishaanza Wakristo. Wakristo wanakuazika sasa mhubiri alichelewa. Haone kama uko sawa. Hii maneno ya Mungu ndio inatupatia uzima. Osi hatutaki na hivi na wanaita na renyo inaikalisha. Juu ya nini? Maneno ya Mungu kiu isafanya nini? Isa isa. Muwaimbaji maneno ya Mungu kiu inafanya nini? Inaisha. Donc si tuorganize seminaire waimbaji wakuu ase mpaka tuwapange waimbe. Kwani waulize hivi, hauiwe kama mbele uko mwimbaji uko Mkristo. Na Mkristo wote anakomala kupitia mafundisho ya maneno ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana tuko tunakosa inspiration waimbaji, tunabakia kwa zile nyimbo zile zile. Eske shie Mungu anaweza shida kutufunulia kweli nyimbo zetu? Ndio maana pamoja kuomba inakuwa nguvu juu ya nini? Panajamia sasa siwezi omba inere. Ndio hauwezi omba inere kama usome maneno ya Mungu. Lakini mwenye anasomaye anasoma maneno ya Mungu na inere ni ya kidogo. Hata tuelezee faida za kujazwa, hamutajazwa juu maneno ya Mungu hamunayo. Njoo venye dunia iko na tunyang'anya hivi. Njoo venye dunia iko na tunyang'anya. Na sie tuambie Mungu mwake kipindi utulamushe, tujue tubu na tupende tena maneno yako. Haleluya. Haleluya. Tuombe tu kwa muda mfupi. Sijui kwenye utaanzia. Ukashisikia unataka atubu, sogea mbele ya murago, Ukiwa upige magoti, baba yuko hapa, wazazi wiko hapa, watakia kwa nakuombea msamaha. Ukajisikia unakia tubu, kie tubu. Na kama usisikie, bo hauko force, eh? Unaelewa? Ukajisikia, sogea mbele ya msalaba. Utu. Ukaangalia maisha yako unajambia hivi vyenye niko napitia. Amuna. Na shie venye hatutatubu tubakie kule tuambie tena Bwana, ufufue tena kazi zako kwetu. Utupatie maisha tena. Yawezekana maisha yetu ya kironjo ilikufa. Utupatie.
Mioyo iliyo baridi inataka moto wako juu ya ndani yetu, siwe ki zote tutajazwa hatukipata moto wako ndani yetu. Asiwezi, siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, lakini ninaomba Mungu, washa moto ndani yetu, washa moto. Siwezi, siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, lakini ninaomba Mungu, washa moto ndani yetu, washa moto. Tunataka kuomba Mungu, ni UAMSHO sasa. UAMSHO, tumesikia neno la kwanza ni toba, kutubu. La pili lilikuwa ni neno gani? Kupenda maneno ya Mungu. Alama ya kuonyesha kwamba kuna shida kwako na kwangu. Wakati unaanza kusikia hivi ya Mungu hivi, siwamalize mbio, problem tayari. Sibiishie pale. Tulikuwa humu siku ya tano tukaisha. Namna unavyopenda maneno ya Mungu ni alama ya kuonyesha kiango gani roho yuko ndani yako. Vile unavyokinai maneno ya Mungu inaonyesha umbali gani iko ndani yako. Tayari uko mbali na Mungu. Daudi akasema, ninataka kukaa nyumbani mwako siku moja. Roho akiingia na tunasahau na vya kunyumba. Wapendwa, ikiwa tunataka hiki kitu, ninawahakikishia wazi, huyu mwimbaji wa nyimbo za wokovu hizi, kama ningekuwa na kitabu ningeona walitunga hii wakati gani. Ni wakati wa UAMSHO. Huyu anaimba hivi, hitaji zote zitajazwa. Haleluya. Basi huyu mchungaji wenu naye anakuwa mfupi wa ndugu yangu, kama ningesimama wapi? Wapendwa, tuko muibada basi tu. Nataka kuambia hivi, kuko wenye habanione kule. Kuko mtu yuko na hitaji humu. Eske kuko mtu yuko na hitaji humu?
Ulizo la pili ni hili. Eske kweli uko na hitaji? Ulizo la pili ni hili. Kuko hitaji, kuna watu wanahitaji yenyewe ilishashindwa kujibiwa humu. Eske kuko mtu anaweza kuwa yuko na hitaji la miaka 5, miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka 40. Anaweza kuwa yuko humu. Sasa huyu mwimbaji yeye akasema hivi, hitaji zote tutajazwa tukipata roho wake juu yetu. Tungesema hivi, habari ya kusikiaka Paulo, Yohana na Petro wakafika pale kumulango wa hekalu, kiwete akatembea. Bo, babu Yesu akaponyesha mwenda, si tumuponyeshe kiwete humu humu. Acha niseme hili, nilikuwa nasema sitasemaka hili lakini niseme. Kuna wakati tuko na ndugu mmoja mwa hii quartier anakuwaka mwenda wazimu. Njoo nani? Kuko wakati anaingia humu, anafika, anaingia na anatoka, anaingia na anatoka. Wapendwa, tuombe Mungu siku moja huyu ndugu atoke humu amepona. Hili linawezekana tukijazwa roho wake juu yetu. Aussi longtemps maneno ya Mungu tunayaona kwamba mbona yanatusumbua na balisha exagere. Karibu tungesema hivi, we kama unasikia vile bao wende basi. Wende. Mungu akitaka tulale humu leo tunalala. Hallelujah. Neno letu la leo, ikiwa tunataka UAMSHO, mpendwa, kutubu. Roho yako iko namna gani? Kijana ameeleza, kama leo nikwambie leo, teknolojia hii makamera yenyewe tunaona, ile mainvention benye baligundua vitu vyote vya ajabu leo, vyote vilianza mwa ile UAMSHO. Ukitaka Franka aseme bo, ba Fransa wanasema hivi, tu penses que ça va tomber comme la manne? Na kuambia hata leo manne inashuka. Kuna watu wanaishi la manne zina tena pesa kila pa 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 pa, na wewe unasumbuka na mimi nitakula nini? Wewe ubakia na vile basi utakula nini? Hautakula na hautapata sasa. Sababu unasahau yenyewe ingekuponya, unaenda kutafutia maisha kwenye havitakuponya. Ni katika neno la Mungu, katika kushika neno la Mungu. Mwimbaji akasema hitaji zote. Soma Matendo ya Mitume sura ya 4, mpaka Biblia inasema mpaka watu yote mkanisa mahitaji yao yote ilijazwa. Bongo kweli? Matendo ya Mitume aseme watu wote. Unataka gari? Haiko gari ndio problem. Gari c'est quoi? Nyumba c'est quoi? Dada, usipupe. Ni bwana ni mzungu kama unataka nani? Hapana kuolewa na mtu mfuta tumbaku anakutongoza kwanza kusudi akuoe. Toka, koma kwa jina la Yesu. Wapendwa Hermoni, hiki ni kipindi cha Hermoni. C'est la saison d'Hermoni. Ni wakati wa Mungu kujionyesha katika Hermoni. Jana benye walikuwa mu maombi tulisema hivi jana. Kuko kwenye wanatalikaka mikandiri ile ya kukamula pombe. Banaifungia mu mayani kusudi ije njoo njelu zitokee njoo wapate nini. Kuko moya, moya mbili tatu wanaitiaka mayani nafungiwa, zingine zilivya ayo po, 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 po. Na muamusho nikwambie, kuko watu wanaishi UAMSHO na UAMSHO itaishaka bakingali kon, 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 kon.
Na banahama pale hakukwake roho. Ile kanisa ile lishaka kauka. Wewe njoo lishaka kauka. Ilikaukia wapi? Wapi? Wapendwa, UAMSHO egale kutubu zambi. Nani unasikia ndani ya maisha yako? Tuna wapendwa hapa. Hatuna haraka. Haleluya. Haleluya. Bwana amesema nasi leo. Hizi shahiri mbili ya Habakuki na ya Zaburi yatosha. Ile mifupa mikavu kwamba ilikuwa imekauka na imesambalana, Mungu akasema na Ezekieli, sema, tabiri juu ya mifupa hii. Wapendwa, kukauka kwa kanisa kusikukimbize, lakini tubu, uje tuombe, Mungu atatuamusha. Haiko kukimbia kanisa, njoo kwenye utapata solution. Haiko kuchamba kanisa lako, njoo yenyewe itakupatia solution. Kuna Wakristo kati yetu, kazi yao ni kwa kuramasema faiblesse ya Hermoni. Hermoni, kanisa ilishaka kufa, ilishaka kwa hivi. Munatoka humu na viozo, njoo kwenda kuelezea kainje. Okay? Kama njoo kazi yako endelea. Sisi hapa tutajazwa. Sisi hapa tutajibiwa. Sisi hapa tutaona mkono wa Mungu. Haleluya. Uko hapa unasikia kwamba kuna jambo la kutengeneza. Wenzetu wako hapa, kama na wewe uko, uje utubu dhambi yako. Ni wakati wa Bwana kutenda kazi. Tunataka kuomba Mungu, na Mungu anasema na wewe hivi. Anataka ingia kwako. Katika Ufunuo sura yake ya 3 mstari wa 20 inasema, tazama ninasimama na nina mtu akisikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia kwake na yeye atakula pamoja na mimi. Mpendwa, yawezekana umetesa kanisa hili. Yawezekana umetesa kanisa hili. Yawezekana ulipatananga na shetani ukasema na shetani hivi, shetani ukiliwezea ikali, na shetani anasema na mimi ufunge tu na muna wakati wako wa kuumia imefika. Haleluya. Una uzima tu ukitaka kutubu. Amena. Mwalimu wetu ametuambia, mtumishi wa Bwana, kwamba ukitubu Bwana yuko tayari. Aseme nguvu za Mungu ni hizo. Hizo ni nguvu za Mungu. Ukifika kenye Mungu alitumia katerme kajawe aseme dhaifu ya Mungu. Donc Mungu atari kasirika namna gani? Mario naenda kumumaliza na hata pona. Unafika tu, Baba unisamehe. Oh, zamani aliisha kusamehe. Kumbuka habari ya Ninawi. Ninawi ilikuwa itaisha. Wote walikuwa bataisha. Bakapata habari kwa Yona kwamba Ninawi mutakufa, na mfalme akasema tutubu, huenda Mungu atatusamehe. Kweli Mungu kwa sababu ni mwenye rehema akasamehe Ninawi. Mpendwa, Bwana anakungoja, anataka akusamehe leo. Ungekuja leo kutengeneza maisha yako, usingelitoka hapa na mzigo wako tena. Mpendwa, kwa nini unaacha meza kila siku na ulibatizwa? Kitu gani ambacho Mungu hawezi kukusamehe? Wewe umebatizwa na kila siku ya meza unatoka. Kwa nini? Leo ni siku ya kutubu. UAMSHO ni kutubu. UAMSHO ni kupenda neno la Mungu, na mambo mengine tutayazungumzia katika mwezi huu. Mungu atubariki. Pastor, shuka, nyosha mikono juu ya watu wa Mungu. Shuka, nyosha mikono. Hawa ni watu wa Mungu wanaokuwa hapa. Tutanyosha mikono juu yao, wapendwa hawa wapate kutakaswa katika damu ya Yesu Kristo. Mungu awasamehe, Mungu awatakase, Mungu awaoshe. Na wewe mpendwa mwenyewe uko humu, ambia roho yako, Bwana uniangalie. Mwimbaji mmoja akasema unichunguze, kuna jambo labda limefichwa, shetani amelifunika, na Bwana aliguse.
Haleluya. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, huyu mama amekuja leo. Haleluya. Huyu mama amekuja leo. Huyu baba amekuja. Huyu kijana amekuja. Amejionyesha kwamba mimi niko mwenye dhambi. Na wewe umtendee vile ulivyofanya na yule mtoza kodi aliyeingia hekaluni, alipojishitaki akajionyesha ni mwenye dhambi. Yesu ulisema kwamba alitoka amesamehewa. Huyu ambaye amepiga magoti, umusamehe, umuhurumie, umutakase, umuoshe, umrehemu Bwana. Tazama mikono hii ambayo mtu wako amenyosha juu ya wapendwa hawa, iwe mikono ya utakaso, watakasike, wasamehewe, waoshwe, wawe safi, na uwape uhodari kushinda dhambi yao. E Mungu, haleluya, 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 haleluya. E Mungu, unaona, unamuona, unamuona huyu mpendwa, unamuona huyu dada, unamuona huyu mama jinsi alivyo mchafu. Haleluya. Bwana umfungue, umfungue. Amefanya mazoezi ya kujificha na dhambi, amefanya mazoezi ya kujifunga. Bwana, tumesikia wewe ni mwingi wa rehema, umupe neema asimame atubu dhambi yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Umfungue leo, tunakuhitaji leo. Takasa watu wako, uwasamehe katika damu yako Yesu, waoshe. Twakuomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen, amen. Mpendwa, Mungu akusamehe, Mungu akuoshe na usirudie kufanya dhambi tena. Wapendwa, ni neno la Bwana kwamba leo Bwana anasema na watu hapa. Kuna watu wamejifunga sana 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 katika dhambi, umejificha sana, lakini Bwana anasema usipofanya moyo wako kuregea na kukubali sauti ya Bwana leo, Mungu atusaidie. Amen.